Ninakukaribisha tena siku hii ya leo katika chaneli hii ya kwamba yapo matumaini, na ninaamini ya kwamba Bwana ako pamoja nawe. Ninakushukuru kwa kuwa pamoja nami, kwa wale ambao wananitazama kupitia YouTube, na vile vile ningependa kukukaribisha katika hali ya mafunzo ambayo Mungu amenipatia kipawa cha kufundisha. Kwa majina yangu naitwa Robert Pius Mosha, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, ninampenda Yesu na ninamshukuru Bwana pia kwa kunipatia kipawa na huduma ya kufundisha. Naamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi katika mafundisho haya. Na vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na wale ambao wananifuata kwa kupitia hii channel hii. Kuna wengi wamenisapoti, unaponitazama unanisapoti, unanitia moyo na ndiposa niweze kuwa na nguvu ya kuendelea zaidi kumtumikia Mungu katika kile kipawa ambacho Mungu amenipatia. Kwa maana wewe ni wa maana sana kwangu, ni wa manufaa, na ninakukaribisha tena siku hii ya leo ili tukaweze kuingia katika mafundisho. Leo hii kuna mambo ambayo tunaenda kujifunza na ninaamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe na utabarikiwa na yale mafundisho ambayo Mungu anaenda kutufundisha siku hii ya leo. Na ujumbe wa siku ya leo ni mafundisho kuhusu jinsi Mungu anavyoongea na binadamu. Jinsi Mungu anavyozungumza na binadamu. Unajua huwa Mungu anaongea na kuna ile njia ambayo Mungu anatumia ya kuongea pamoja na sisi wanadamu. Na naamini ya kwamba kila mmoja wetu hapa duniani Mungu anamuongelesha. Na Mungu sio kwamba anaongeleshaga tu wale wameokoka, hata wale ambao hawajaokoka huwa Mungu anawaongelesha. Kuna vile Mungu anavyoongea na wao. Na tutaona kwa Biblia vile Mungu anavyoongea na waliookoka na wale ambao hawajaokoka. Kwa hiyo mwanadamu yoyote ukishazaliwa hapa duniani, huwa Mungu kuna wakati anazungumza na wewe. Na ili uweze kutenda vile Mungu anavyotaka, uweze kukaa vile Mungu anavyotaka, ni vizuri uelewe wakati Mungu anapoongea, uweze kuelewa. Maana usipoelewa wakati Mungu anapoongea, huwezi kufikia pale ambapo Mungu ametaka ufike. Maana tayari mambo mengine huwa Mungu ameshaongea, ameshakutimizia. Lakini kwa sababu wakati alipoongea hukusikia, ndiposa unajipata kuna baadhi ya mambo bado unazidi kuomba na tayari Mungu ameshakutendea. Tuseme for example kama sasa hivi wewe ni mzee, umeoa, uko na mke na uko na watoto. Huwezi kwenda kwa Mungu mwambie Mungu nipe mke na watoto. Kwa sababu gani? Tayari Mungu alishakubariki na mke na ameshakubariki na watoto. Hivyo hivyo Mungu, kuna mambo ambayo tayari Mungu ameshakupa, lakini kwa sababu wakati alipoongea hukujua, unaenda kwa Mungu na mwambia nipe jambo hili na tayari ameshakutimizia. Kwa hiyo leo hii tutaanza katika kitabu cha Numbers, kusoma Numbers chapter 12 verse 6. Tutaanzia Numbers, Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anasema akiwepo nabii kati yetu atajifunua kwa maono na vile vile atajifunua kwa ndoto. Kwa hiyo huwa Mungu kuna vile anavyoongea na sisi kupitia neno lake, kupitia ndoto, kupitia maono. Kwa hiyo ile njia ya kwanza ambayo huwa Mungu anazungumza na mwanadamu, Mungu anazungumza na mwanadamu, njia namba moja ni kwa kupitia ndoto. Kuna njia nyingi, lakini kulingana na vile tutazidi kujifundisha tutaelewa. Njia ambayo Mungu anazungumza na mwanadamu, huwa Mungu anaongea na mwanadamu kupitia ndoto. Na tutaanza kuona katika kitabu, tutasoma kitabu cha Ayubu sura ya 33, Job chapter 33, Ayubu 33, tutaanzia mstari wa 15 hadi mstari wa 14 hadi 18. Ayubu 33, 14 hadi 18. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika kusudi lake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Tunaona hapo tunaambiwa kwamba huwa Mungu anaongea mara ya kwanza hata mara ya pili. Anasema Mungu anaongea na sisi Hata kupitia ndoto, wakati tumelala usingizi mzito usiku vitandani mwetu, huwa Mungu anaongea nasi kupitia ndoto. Wakati mwingine ndoto sio jambo la kupuuza, maana ni Mungu anakujulisha vile ambavyo anataka uwe ama mahali ambapo anataka ufike. Wakati mwingine Mungu anakujulisha kwamba kuna hatari itakayokuja ama kuna hatari kwa watu wako, kwa jamii yako, kwa huduma yako. Huwa Mungu anaongea kupitia ndoto, kupitia maono. Kwa hiyo ndio anasema kwamba wakati ulipolala usingizi mzito usiku kitandani mwako, huwa Mungu hapo ndipo anapofungua masikio yako na anakuongelesha kupitia ndoto. Kwa hiyo njia mojawapo ambayo Mungu anaongea na sisi wanadamu, anaongea kupitia ndoto. Na hii ndoto huwa inatumika hata kwa wale ambao hawajaokoka, watu wasiojuana na Mungu, lakini Mungu anawajua na anazungumza nao kupitia ndoto. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 46 mstari wa 2, tuangalie Mungu anazungumzia nini kuhusu Joseph na anamzungumzia kwa njia namna gani. Genesis chapter 46 verse 2 to 3. Mwanzo 46 mstari wa 2 na wa 3. Nitasoma. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku. Nasikia Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Tunaona hapo kwamba ni Mungu ananena na Israeli ambaye ni Yakobo. Anamwambia Israeli, Israeli, ama Yakobo, Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako. Na Mungu anamjulisha kwamba usiogope kwenda Misri, maana mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa humo. Na Mungu ananena naye kupitia nini? Katika ndoto usiku. Yaani anamjulisha Yakobo vile atakavyomfanya taifa kubwa. Na atamfanya taifa kubwa wapi? Akiwa Misri. Yaonekana labda huyu Yakobo alikuwa anaogopa kwenda Misri. Alikuwa anaogopa kwenda Misri kwa sababu ya yale mambo yaliyoko huko. Lakini usiku Mungu akamwongelesha kwamba usiogope. Kuna mambo mengi Mungu anaweza kukuongelesha katika maisha yako kupitia ndoto. Wakati mwingine unataka kufanya biashara, wakati mwingine unataka kuoa, wakati mwingine unataka kusafiri. Mungu anakuongelesha na kuambia kwamba usihofu ama usiende, kwa sababu ile safari haitakuwa salama. Hapa anamnenea Yakobo katika ndoto usiku, anamwambia Yakobo, Yakobo, usiogope kwenda Misri, maana mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa huko. Kwa hiyo tunaona Mungu tayari anamjulisha kwamba Yakobo atafanyika taifa kubwa huko Misri, atamfanya mtu mkubwa huko Misri. Na Mungu anamjulisha kupitia nini? Kupitia ndoto. Sio kwamba ni sauti ya Mungu, alisikia sauti kubwa ya Mungu inaongea mchana. Hapana, wakati Yakobo alipokuwa amelala usiku mzito, usingizi ukamjia usiku, Mungu anamwongelesha anamwambia kwamba Yakobo, Yakobo, usiogope kwenda Misri, maana mimi nitakufanya kuwa mtu mkubwa huko, nitakuwa pamoja na wewe huko. Ukisoma hiyo Mwanzo, Genesis chapter 37 verse 5 to 11. Tuangalie vile Mungu anavyozidi kunena nasi. 37 verse 5 to 7. Genesis 37 verse 5 to 7. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe miganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, ni kweli wewe utamiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, angalieni, nimeona ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiinama. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie?
hata nchi, ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno lile. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunaona hapo bado ni Joseph. Mungu anamuongelesha Josefu katika ndoto, anamuonyesha baadaye atakuwa ni mtu wa namna gani, na anaongea naye kupitia ndoto. Anamuonyesha kwamba utakuja kuwa mtu mkubwa na ndugu zako watakuja wakusujudie, baba yako na mama yako watakuja kuinamia. Na Mungu anaongea na Joseph akiwa mdogo na anaongea naye katika ndoto. Sasa tunaona kwamba ndugu zake wakamchukia Joseph. Baba yake hata akamkemea akamwambia, kweli mimi na mama yako tutakuja tukusujudie na tukuinamie. Ni kwa sababu gani? Ni Mungu ametaka iwe hivyo. Hii ndoto Joseph anayoota si ile ndoto anasema inakuja kwa sababu ya shughuli nyingi, sio kwa sababu alikuwa amekula chakula nyingi akalala ndio anaota hiyo ndoto. Ni Mungu anamjulisha Joseph atakuwa mtu wa namna gani baadaye. Kwa hiyo hata inaweza kuwa kwamba Mungu ameshakujulisha utakuwa mtu wa namna gani baadaye, lakini bado unazidi kumwomba Mungu, nifanye mtu fulani, nifanye mtu fulani, nifanye mfanye biashara ya kimataifa, nifanye mtu mkubwa, nipe pesa, na tayari Mungu ameshakuachilia fedha. Joseph kile kitu ambacho angepaswa kufanya kwamba aliishi kwamba akishukuru Mungu tayari ameshamfanya mtu mkubwa. Hapa Mungu anamuongelesha, wewe ndugu zako watakuja kukuinamia, wazazi wako watakuja kukusujudu. Ukiendelea kusoma mambo ya Genesis yote utajua habari za Yusufu vile alivyokuja akauzwa akaenda katika nchi ya Misri akiwa mtumwa, akaingia katika nyumba ya Farao, akiwa katika nyumba ya Farao ya Potifa, akatoka hapo akaenda katika nyumba ya Farao. Farao akaota ndoto. Ukiendelea hiyo utakuta kwamba Joseph alikuja kuwa mtu mkubwa katika nchi ya Misri. Sasa wakati ndugu zake walipoenda kutafuta chakula, wakakuta yeye ndiye anasimamia mambo ya chakula Misri. Wakati wazazi wake walipokwenda Misri, wakakuta yeye ndiye mkubwa katika nchi ya Misri. Ndugu zake wakamuinamia, lile neno ambalo Mungu alikuwa amemfunulia kwamba atakuwa mtu mkubwa na ndugu zake watakuja kumuinamia kupitia ndoto, likatendeka katika maisha yake. Kwa hiyo huwa Mungu anapoongea katika ndoto, kuna ndoto zingine Mungu anakuongelesha ya kwamba utakuwa mtu wa namna gani baadaye. Tayari Mungu ameshaongelesha kila mmoja wetu aliyezaliwa hapa duniani. Unapomaliza shule, unapoanza standard 1, Mungu tayari anakufundisha kwamba anakuletea ndoto ya kukuonyesha kwamba utakuwa mtu wa namna gani. Na kama hata uote ndoto inastahili muombe Mungu uanze kuota ndoto za mbinguni ili ujue Mungu anataka nini na kusudi lako. Kwa hiyo tunaona hii njia ambayo Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto, anaongea na Joseph, anamwambia sasa wewe nitakufanya mtu mkubwa. Na amuongeleshi kwa sauti, anamletea ndoto. Na anatumia miganda. Anamwambia kwamba tulikuwa shambani tunalima, nikaona mganda wangu umesimama na miganda yenu ikaja ikasujudia. Kwa wale walikuwa ndugu zake walijua kutranslate ndoto, wakajua kwamba hii ni sisi tutakwenda kumuinamia huyu mpendwa. Huyu ndugu yetu anasema kwamba tutaenda kumuinamia. Baba yake alikujua kutranslate ndoto ya kwamba mwezi na nyota zilikuwa zinamsujudia. Akawaambia, kweli sisi tutakuja tukusujudie mimi na mama yako, hatuwezi kuja kukuinamia. Akamkemea, ni ndoto gani uliyoota? Sio ndoto ya Yusufu aliyoota, ilikuwa ni ndoto ya kutoka mbinguni katika kiti cha enzi, inamuonyesha Yosefu atakuwa mtu wa namna gani hapa duniani. Na hebu niambie sasa, kama Joseph angeelewa, angepotesha vision yake. Alipoingia kwa nyumba ya Potifa, kama hakuwa anaelewa, angepoteza vision yake. Alipoenda nchi ya Misri, angepoteza maono yake, aingie katika mambo ya Misri, aingie katika hali ya kuto kumwamini Mungu. Lakini kwa sababu alimwamini Mungu, ndiposa hata Yosefu alishinda ile vita wakati mke wa Potifa alipotaka kumwingiza katika dhambi, maana alijijua yeye ni nani na Mungu ameshamuonyesha kwamba atakuwa mtu wa namna gani hapa duniani. Kwa hiyo amini hata zile ndoto unazoota, zile za kutoka mbinguni. Wakati mwingine umejipata kwa shida kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameshakuongelesha kupitia ndoto, ukapuuza ile ndoto, ama ukakataa kukanusha ile ndoto, ama ukakataa kuhusisha wapendwa ili muombe kuzuia yale mambo yasitendeke. Kwa hiyo tunaona hapo Yosefu Mungu anamjulisha utakuwa mtu wa namna gani. Tukiendelea kusoma bado maandiko haya, tunaweza kuona Matthew chapter 1 verse 20. Matthew chapter 1 verse 20. Tuendelee kusoma maandiko tuelewe.
Matthew chapter 1 verse 20. Matthew chapter 1 verse 20. Haleluya. Inasema hivi, Matthew chapter 1 verse 20 inasema hivi: basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Hapa ni wakati Joseph alivyokuwa anachumbia Mariamu ambaye ni mama wa Yesu. Na alipokuwa anamchumbia Mariamu mama wa Yesu, Mariamu akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akawa na ujauzito kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Joseph hakujua mambo ya Roho Mtakatifu, alishangaa, hii mimba sijakutana na Mariamu, hatujaanza kukaa naye kama bwana na bibi, hii mimba ameleta wapi? Inaonekana kwamba hana uaminifu huyu mchumba wangu. Akafikiria hata kumwacha na kujitenga na yeye. Lakini tunaona kwamba malaika wa Bwana akaongea na Yusufu katika ndoto. Ametumwa kutoka mbinguni. Mungu anaongea na Yusufu katika ndoto. Anamwambia Joseph, Joseph ambaye ni mume wa Mariamu, usiogope kumchukua Mariamu mkewe, maana mimba aliyo nayo sio amefanya dhambi, sio amefanya usherati, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mkisoma hapo nyuma mtaelewa vile ile mimba alivyoipokea. Kwa hiyo Joseph, Mungu akajifunua kwake kupitia ndoto, akamuongelesha kupitia ndoto, na Joseph akasikia na akatenda kulingana na vile Mungu alivyomwagiza. Anamwambia usiogope kumchukua mke wako, usihofu hili jambo ambalo limempata mke wako, kwa maana ile mimba aliyonayo sio usherati amefanya, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona hata hapo Mungu anamuongelesha Joseph kupitia ndoto. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiendelea chapter 2 verse 13. Chapter 2 verse 13. Na walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto. Inasikia hapo? Tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko, maana hata nikuambie, kwa maana Herode anatafuta mtoto amwangamize. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Herode anatafuta mtoto amwangamize. Na Mungu anaongea na Yosefu. Hapo ni wakati ambapo Yesu alipozaliwa. Herode akataka kuwamaliza vijana wote waliozaliwa kwa wakati huo. Hapa tunaona malaika wa Bwana anaongea na Yosefu katika ndoto usiku. Anamwambia mchukue mama yako na mtoto mkimbilie Misri, maana Herode anamtafuta mtoto amwangamize. Hebu niambie, kama Joseph angepuuza neno la kutoka mbinguni. Mungu anamwambia hapana, Joseph, ondoka wewe na mke wako, kimbilia nchi ya Misri, maana kuna adui ambaye anatafuta mtoto ambaye ni Yesu amwangamize. Ukisoma hiyo chapter 2 verse 19 utakuta kwamba kuna mahali ambapo hata Mungu anazungumza hapo. Chapter 2 verse 19, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Unasikia? Malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri akisema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Amina. Malaika wa Bwana vilevile anamwalati, anamwambia sasa wale waliokuwa wanatafuta roho ya mtoto wamekufa. Sasa rudi nyumbani Josefu. Na anaongea naye kupitia nini? Kupitia ndoto. Bwana Yesu atukuzwe. Anaongea naye kupitia ndoto. Anamwambia sasa wale waliokuwa wanatafuta mtoto wa mwangamizi wamekufa. Kwa hiyo sasa rudi na mtoto na mama yake, murudi katika nchi ya Israeli kupitia ndoto. Jambo lingine ambalo tunaweza kuangalia katika kitabu cha Genesis chapter 41 verse 1 to 7. Nimesema kwamba mara nyingi huwa Mungu anaweza kuongea hata na wenye dhambi. Genesis chapter 41 anaongea na ndoto kupitia wenye dhambi. Verse 1 to 7. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama Amesimama kando ya mto. Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasi. Na tazama, ng'ombe saba wengine wamepanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masukwe saba ya mmea katika bua moja makubwa mema, na tazama, masukwe saba mema membamba yamekusanywa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada ya hayo. Kisha yale masukwe membamba saba yakayala yale masukwe saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto, kumbe ni ndoto. Hapo ni Mungu anamjulisha Farao yale mambo ambayo yatatendeka katika nchi ya Misri, na anamjulisha kupitia ndoto. Anaota ndoto kwamba kuna ng'ombe saba walionona, walio wazuri, ambao walipanda mtoni wakala nyasi, wamenona vizuri sana, na kuna ng'ombe saba ambao wamekonda, wametoka mtoni wakawala wale ng'ombe saba walionona. Hilo Farao alipoamka, kumbe ni ndoto. Na hiyo ndoto ilimsumbua Farao, akatafuta watu wa kutafsiri ile ndoto, wenye hekima, waganga wote, wachawi wote, lakini hakuna yeyote aliyeweza kutafsiri ile ndoto. Ndiposa akamuita Joseph, kwa sababu Mungu alikuwa amempatia huduma ya kutafsiri ndoto. Akamwambia Joseph ile ndoto aliyoota, akamwambia hivi kwamba kuna ng'ombe saba walio wazuri, walionona, ambao walipanda kutoka mtoni wakala nyasi, na baada ya hayo kukawa na ng'ombe wengine saba waliokonda, waliotoka kutoka huko mtoni, wakawatafuna wale ng'ombe saba walionona. Sasa hilo jambo likamsumbua Farao. Ni Mungu anamwongelesha Farao kwamba kuna kipindi kigumu cha njaa itakachokuja katika nchi ya Misri, lakini Farao haelewi mambo ya hawa ng'ombe. Hasa alipomuita Joseph amtranslate ile ndoto, akatafsiri ile ndoto, akamwambia mfalme uishi milele. Unapoendelea kusoma hapo chini utakuta vile anavyotafsiriwa ile ndoto ya kwamba wale ng'ombe saba walionona ni miaka 7 ya lishe, miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya chakula tele katika nchi ya Misri. Bwana Yesu atukuzwe. Na hawa ng'ombe saba waliokonda ni miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo inastahili mfalme ujue kwamba kuna mipango ya njaa kubwa katika dunia hii. Kwa hiyo wewe fanya hivi, jenga maghala makubwa, agiza kwamba chakula vihifadhiwe. Ile miaka saba ya shibe watu waweke akiba kwa ajili ya ile miaka 7 ya njaa itakayokuja. Na Farao alipofanya hivyo akasema kwamba na tupate wapi mtu kama huyu ambaye anaweza kunena mambo ambaye yatakayokuja. Farao alijenga ghala, wakaweka akiba, na ndio nakuta kwamba Misri wakati njaa ilipoingia duniani, Misri hapakuwa na njaa kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameshamfunulia Farao. Farao akamwita Joseph akamtafsiria ile ndoto, akajitengenezea akiba ya chakula akajiwekea. Hilo jambo limetokana na nini? Wamepona kwa sababu gani? Wakati Mungu alipoongea kupitia ndoto, walisikia wakafanya yale mambo ambayo yanastahili, wakakaa kulingana na vile ambavyo Mungu aliwaagiza kwamba wajiwekee akiba. Mungu yeye kazi yake ni kunena. Hangekuwa sasa na kuambia sasa wewe jenga store, weka akiba. Hapana, Mungu ameshakujulisha kwamba kuna hatari itakayokuja. Sasa ni wewe uchukue jukumu la vile ambavyo utaepukana na ile hatari. Farao akachukua jukumu la vile ambavyo atakavyokabiliana na ile hali itakayokuja, kwa sababu tayari Mungu ameshanena. Farao hakupuuza hayo maono, hakupuuza hizo ndoto, alizitii na akafuata kulingana na vile alivyoagizwa na mtumishi wa Mungu Joseph, ya kwamba jenga ghala nyingi, hiyo miaka 7 ya shibe, wekeni hata akiba kwa ajili ya ile miaka 7 ya njaa. Na kweli ilitendeka hivyo baadaye. Kulikuwa na njaa kubwa hapa duniani mpaka Israeli walikuwa wanakuja kutafuta chakula katika nchi ya Misri. Na ndiposa tunakuta sasa hata ndugu zake ya Yosefu ndio wanamsujudia mahali pale.
Hata baba zake walitoka katika nchi ya Misri ya Israeli wakaja katika nchi ya Misri kutafuta chakula. Wakakuta sasa kumbe kijana wao yale maono alikuwa anaelezea kwamba atakuwa mtu mkubwa, sasa ndiyo mtu mkubwa. Wakamkuta Joseph ni prime minister katika nchi ya Misri, amewekwa nafasi kubwa katika nchi ya Misri. Wakamsujudia na kumwinamia kwa ili waweze kupata chakula. Hapa Farao ndipo anapoongeleshwa na Mungu ya kwamba Farao, kuna miaka 5 ya 7 ya njaa ya lishe na kuna miaka 7 ya njaa. Jenga ghala, weka akiba, kwa sababu kuna miaka ya njaa itakayokuja. Na alipofanya hivyo, basi Mungu akamwonekania. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mwingine tena ni Danieli sura ya 4. Danieli chapter 4. Danieli chapter 4. Danieli sura ya 4 tutaanzia mstari wa 4. Inasema hivi: mimi Nebukadneza nilikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi, nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na jozi za kichwa changu zikafadhaishwa. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima na wote wenye Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Bwana Yesu atukuzwe. Unaona hapo ni Nebukadneza. Nebukadneza hakuwa ameokoka. Nebukadneza alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anajulikana ni mfalme ambaye ni mbaya. Anaota ndoto ambayo inampatia hofu, inampatia mashaka. Unapoendelea kusoma hapo chini utakuta kwamba ile ndoto Nebukadneza ambaye hajaokoka Mungu alimjulisha. Yeye Mungu alikuwa amemuinua Nebukadneza. Ufalme wa Babeli ulikuwa ni ufalme wenye nguvu, ilikuwa ni superpower wakati huo. Sasa Mungu akaonyesha kwamba hii nchi yako pamoja na superpower yake, akamuongelesha yale mambo ambayo anaenda kutenda juu ya ufalme wake. Akamuotesha ndoto Nebukadneza kwamba katika nchi yake kulikuwa na mti mkubwa umepeleka matawi yake mpaka mbinguni, matawi yake yana green nzuri, yamenawiri, unatoa matunda ya kila aina. Watu wote na viumbe vyote vya dunia vilitegemea ule mti, wanyama wote walitegemea ule mti, yaani walikula kupitia ule mti, ulikuwa ni tegemeo lao. Lakini baadaye ule mti ukakatika, ukakatwa. Sasa hiyo ndoto ilimfedhehesha sana Nebukadneza. Na nani alikuwa anaongea na yeye? Ni Mungu alikuwa anamjulisha kwamba mimi nimekuinua, nimekufanya uwe superpower, nimekufanya uwe mfalme mkubwa, watu wamekuja kukutegemea wewe, lakini kiburi kikainuka ndani yako, kwa hiyo mimi nitakukata. Kwa hiyo tunaona hapo Mungu anaongea na mfalme Nebukadneza, anamjulisha yale mambo ambayo atamtendea. Kama mfalme Nebukadneza angekuwa mnyenyekevu, angelienda mbele za Mungu atubu, Mungu asingeangusha ule ufalme wake. Lakini kwa sababu alikataa kutubu mbele za Mungu, Mungu aliangusha ule ufalme wake. Kwa sababu inasemekana kwamba Mungu alimfanya Nebukadneza kuwa mtu wa kutegemewa, mfalme mkubwa, superpower wakati ule, kiburi kikainuka ndani yake. Lakini Mungu akanena naye kupitia ndoto. Bwana Yesu atukuzwe. Akamwita Danieli, Danieli akatafsiri ile ndoto ya kwamba Mungu amekufanya uwe taifa kubwa, uwe tegemeo, lakini kwa sababu hukumtumainia Mungu, hukumwamini Mungu, ufalme wako umekatwa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ufalme wako umekatwa mpaka wakati utakapomrudia tena Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Jambo lingine ambalo nitazungumza, siwezi kuzungumza yote leo, nitazungumza part 1 leo, kesho ama kesho kutwa nitaendelea part 2. Jambo lingine ambalo Mungu huwa anaongea na sisi, huwa Mungu anaongea nasi kupitia ishara. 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 Mungu anazungumza na sisi kupitia ishara. Na tutaona katika kitabu cha Yona. Yona chapter 1 verse 4 to Yona chapter 1 tutaanzia mstari wa 4 hadi wa 5. Hiyo ni ile ishara ambayo Mungu anaongea nayo.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka pande hata pande za ndani ya merikebu, akajilaza akapata usingizi. Jina la Bwana litukuzwe. Hapo tunaona ni wakati ambapo Yona alipokuwa ametumwa aende Ninewi, akakata kauli, sasa ni sitaenda Ninewi, nitaenda Tarshishi. Mungu aliongea hapo kupitia dhoruba, alituma upepo baharini. Yona akasababisha hasara pale baharini, kwa sababu ni Mungu anaongea kwamba kuna yule niliyemtuma aende Ninewi, akakataa, anaenda Tarshishi. Mungu ndiyo lugha aliyotumia kuongea, alituma upepo, ndiyo lugha Mungu aliyotumia kuongea kwa sababu ya yule ambaye ameasi sauti yake. Akatuma upepo mkubwa baharini, bahari ikachafuka, kukawa na mawimbi, watu wakaomba, kila mtu akaomba Mungu wake, wakaanza kupunguza zile shehena ambazo meli ilikuwa imebeba ili kupunguza uzito, lakini bahari ilizidi kuchafuka mpaka wakati walipojua hapa kuna shida gani. Kuna yule aliyetumwa na Mungu aende Ninewi na akakataa kwenda Ninewi. Ndio maana unakuta kwamba wakati Yona mambo haya yakitendeka yote, watu wanang'ang'ana kutupa mizigo, wanaomba, lakini Yona yeye mwenyewe amerelax tu, amelala, maana shida ni yeye. Na ndiposa walipojua kwamba shida ni yeye, wakamuuliza Yona, sasa tukufanye nini ili bahari itulie? Wakajaribu hata kumuokoa, lakini ikashindikana. Akasema, ili bahari iweze kutulia, nikamateni mimi mnitupe baharini, kutakuwa shwari. Na walipomkamata wakamtupa baharini, bahari ilikuwa shwari. Mungu aliongea kwa hiyo ishara ya kwamba mimi nimemtuma Yona aende Ninewi na akakataa. Sio sauti ya ngurumo ilikuja pale baharini eti mimi akisema ni mimi Mungu ni mimi Mungu nimeshuka kwa sababu ya mtu niliyemtuma hapa. Alitumia ishara ya upepo. Na ndio tunaona hata unaposoma Mathayo chapter 24 anzia verse 3 to 6 ama usome yote. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza ni dalili gani ambayo itaonyesha kwamba uko karibu kurudi? Yesu anasema kwamba dalili za kwamba ninarudi ama ishara ya kwamba niko karibu kurudi, kutakuwa na vita, kutakuwa na matetesi mengi hapa duniani, watu watachukiana, kutakuwa na njaa, yaani mambo yale ambayo kutakuwa na dhiki. Anazungumza kwamba kuna ishara ambazo mtaona ya kwamba niko karibu kurudi. Kwa hiyo hutakuja kumwambia Mungu eti sikujua kwamba uko karibu kurudi. Hata ukipatikana katika mtego utajilaumu mwenyewe, maana tayari Yesu ameshatuambia kwamba ishara ya kwamba niko karibu kurudi mutaziona hivi: taifa litatoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na matetemeko ya nchi, kutakuwa na njaa, kutakuwa na mambo mengi ya kutisha. Kuna dalili ambazo Yesu anazungumza, ishara ambazo anasema tutaziona. Ni wengi tumeona ishara ya vita sasa hivi, tumeona ishara ya matetemeko, tumeona ishara ya njaa, tumeona ishara ya ufalme kupigana na ufalme. Hizo ni dalili ambazo Mungu anaongea na sisi, ama ni ishara ambazo Mungu anatujulisha kwamba niko karibu kurudi. Kwa hiyo usingojee tena Mungu akuongeleshe kwa lugha nyingine. Hiyo ndio lugha Mungu anatumia kukuongelesha ili uweze kuwa tayari, ujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu. Hapa tunaona Yona, Mungu alituma upepo baharini katika jina la Yesu. Aidha, kuna mambo uliyotarajia katika maisha yako yakakosekana. Usife moyo kwa sababu tayari Mungu alitenda ishara yakaondolewa ili usiweze kuingia katika shida. Ama kuna vile ulivyokuwa unapanga na haikutendeka. Bwana Yesu atukuzwe. Huwa Mungu anaongea katika ishara. Sio mambo yote yanapokutendekea unaanza kukemea shetani, unasema ishindwe kwa jina la Yesu. Hapana, mambo mengine yanapokutendekea jiulize kama kweli hii ni ishara ambayo Mungu anazungumza. Maana hata pale baharini kama wangekemea pepo, akemee shetani, asingeenda. Vile walivyozidi kuomba ndio mambo yalizidi kuwa mabaya, kwa sababu ni Mungu ameongea. Kwa hiyo ndugu zangu na dada zangu katika Bwana mnanifuata katika channel ya YouTube na mafundisho haya, Mungu anaongea kwa ishara. Kuna watu ambao hata Mungu alikuondolea katika maisha yako Mwambie Bwana ni asante. Kuna watu unaweza kuwa nao unasikia kwamba sina amani nikiwa na huyu mpendwa, na kwamba huchukii watu, unapenda watu, lakini unasikia kwamba huna amani. Shukuru Mungu, maana ni ishara Mungu anakuonyesha kwamba huyu sio mtu mzuri. Aidha ulikuwa umepanga mipango ya harusi, Mungu akakuonyesha ishara katika ile harusi ya kwamba kuna mambo hayaendi vile inavyostahili, ukajipata ile harusi imeisha. Shukuru Mungu, maana aidha ingekuwa ni harusi ya matatizo katika maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nakumbuka nikiwa mtoto, niko na ushuhuda. Nilikuwa na baba yangu mwingine mdogo, na alikuwa ni mwalimu na alikuwa anaendesha hizi pikipiki. Alikuwa na pikipiki yake nikiwa tu kijana mdogo. Na nilikuja kujua baadaye kwamba ni Mungu alikuwa anamuongelesha, lakini hakusikia. Sasa siku moja jioni akaenda kwamba ili awakishe ile pikipiki yake. Akajaribu kuwakisha ile pikipiki ikakataa kuwaka. Akajaribu kuwakisha ile pikipiki ikakataa kuwaka. Akajaribu zaidi ya mara 10 ikakataa kuwaka. Akafungua kila kitu akajaribu. Mara ya mwisho, kwa sababu alilazimisha sana ile pikipiki na ni Mungu alikuwa anamuongelesha kwa ishara kwamba safari anaenda sio nzuri. Mara ya mwisho pikipiki ikawaka. Wakati ile pikipiki ilipowaka akaenda, alienda akapata accident akaumia na akalala kitandani karibu mwezi mzima. Akavunjika, meno ikang'oka, akawa na mangeu kwa uso. Lakini kama angejua kwamba hii pikipiki kutokuwaka ni ishara Mungu ananijulisha kwamba safari sio salama, angelikuwa salama, hangeenda kupatwa na yale matatizo. Baadaye ndio nikaja kujua kumbe ile pikipiki ilikuwa inakataa kuwaka ni Mungu alikuwa anamuongelesha huyu baba yangu, lakini hakuelewa kwamba ni Mungu anamuongelesha. Akaenda kwa nguvu, akaenda kwa force. Kwa hiyo mambo mengine usiyalazimishe katika maisha yako. Wakati Mungu anapokukataza ama yanapokataa kutimia vile ulivyokuwa unataka, ama ile mipango iliyopangwa uliyoipanga inakosa kutendeka vile ulivyokuwa umepanga, shukuru Mungu kwa ajili ya hilo jambo. Inawezekana kwamba ni ishara Mungu anakuambia kwamba ungeliingia katika hii hali hata ungejipata kwa jela. Ungeliingia katika hii hali, hii ndoa, ungejipata katika hali mbaya ya kudivorce ama mmoja wao aache mwingine. Kwa hiyo wakati Mungu anapoongea kwa ishara, ni vyema ukubaliane na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Ukubaliane na Mungu, ujue hata Mungu anaongea kwa ishara. Kuna mambo uliokuwa umepanga yakakataa kutendeka, shukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Hata saa ingine kuna kazi ambayo ulikuwa umeapply, ukaambiwa njoo kesho ukafanye kazi, lakini ulipofika hapo ukaambiwa kwamba hii kazi huwezi kufanya tena, rudi nyumbani. Ukakasirika, ukaanza kuhuzunika, ukakemea shetani. Hapana, shukuru Mungu. Yawezekana kuna ishara ambayo Mungu amekukomba nayo kubwa sana. Yawezekana hata huo usiku hapo kazini pangelivunjwa, isemekane wewe kwa sababu umekuja hapo ukiwa mgeni, wewe ndio ulipanga mipango ya hapa pakaibiwa. Kwa hiyo sasa wewe twende polisi ukaandike statement, baadaye unajipata jela. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu ambao Mungu alitenda ishara, mkaachana, mkatengana. Shukuru Mungu kwa ajili ya hao, kwa sababu wakati mwingine wangekuwa waharibifu kwa maisha yako, wangekuletea uharibifu, wangekuwa kikwazo kwako. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mipango ilikuwa imepanga ikapanguliwa. Shukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo ni vyema ujue hata wakati Mungu anapoongea kwa ishara. Aidha kuna safari ulikuwa umepanga kwamba ninaenda, jambo likatendeka, ile safari ikaahirishwa. Usianze kukemea shetani, shukuru Mungu. Wakati mwingine Mungu amekuepusha na ajali. Kuna watu wanaoingia katika ajali na tayari Mungu alikuwa ameshawaonya kwa ishara, lakini wakapuuza, aidha kwa ndoto ama kwa ishara, lakini wakapuuza. Wakaona kwamba hapana, unang'ang'ana tu, lazima ufike, lazima uende. Niko na ushuhuda wa watu ambao walikufa kwa sababu tayari Mungu alikuwa amewaongelesha, akamwambia hii safari sio nzuri. Wengine walikuwa ni watu ambao ni watu mashuhuri, wanaambiwa hii safari sio nzuri, enda na ndege, lakini anasema hapana, nitaenda na gari. Alipoenda na gari hakufika. Wengine anaambiwa jamani, tusiende leo, tulale tuende kesho. Wanang'ang'ana, twende, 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 lazima tuende, lazima nifike Nairobi, lazima nifike Dar es Salaam, lazima niende Nakuru. Anaenda na hafiki, na tayari Mungu alikuwa ameshaonyesha ishara ya kwamba hii safari sio nzuri.
Mungu anaweza tumia hata ishara ya mtoto mdogo akuambie safari sio nzuri. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mungu anaweza tumia hata ishara wakati unapoamka asubuhi ukiwa mzazi, mtoto wako anaanza kulia bila sababu, analia bila sababu, unapoondoka kwa mlango analia bila sababu, lazima urudi ndani ujiulize kwa nini mtoto huyu analia. Ni ishara ambayo Mungu anakuonyesha kwamba unapoenda sio salama. Kwa hiyo ni vyema umuulize Mungu, kama ni mipango ya shetani uipangue kwanza ndio uendelee na ile safari yako. Usiende kwa kifua, maana wengi wamefanya hivyo. Tuna watu wengi leo hii kama wangejua sauti ya Mungu, vile Mungu anavyoongea katika ndoto, vile Mungu anavyoongea katika ishara, leo hii tungekuwa nao, hawangekuwa wameondoka hii dunia. Wengine wamekufa kwa sababu wakati Mungu alipoongea hawakusikia. Aliongea kwa ishara hawakusikia, aliongea kwa ndoto hawakusikia, waliasi na wakaenda na wakajipata kwamba maisha yao imeishia pale. Wengine wamepoteza kazi kwa sababu ya hii. Wengine wameingia katika ndoa ambazo si za kiungu, wana struggle kwa ndoa sasa hivi, na tayari Mungu alikuwa ameshakuonyesha huyu ambaye unataka kuongolewa na yeye ama unataka kumuoa ni mtu wa namna gani, lakini kwa sababu ya ule upendo wa kibinadamu ambao si wa kiungu ukajiingiza katika kwa ndoa kwa nguvu, na Mungu alikuwa ameshakuongelesha kwa ndoto, mpaka leo hii unajuta. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kama kuna ndugu mmoja alinipatia ushuhuda, kijana mmoja akaniambia, sasa mimi mtumishi ninataka kuoa, lakini tatizo lile ambalo nataka kuoa, yule rafiki yangu huwa anakasirika, ananizimia simu hata mwezi mmoja, na huyo ndiye ninataka kumuoa. Nikamuuliza ni mara ngapi amekufanyia hivyo? Akasema ni mara nyingi, anazikasirika, anazima simu. Nikamwambia, ndugu, shukuru Mungu kwa sababu tayari Mungu ameshakuonyesha kwamba kwa ishara huyu hata kuja kuwa mtu mzuri kwa maisha yako. Kama anakuzimia simu hamkiwa mjakaa nyumba moja kama bwana na bibi, siku ile mtaunganishwa mkae kama bwana na bibi kwa nyumba moja, sitakuwa wasi, si hata atakuchoma na maji moto. Kwa hiyo hiyo ni Mungu anakuelezea kwamba huyu sio ni mtu ambaye haistahili mwingie naye katika ndoa. Mtu ambaye hamjaoana ni rafiki, anakuzimia simu hata mwezi mmoja, baadaye anakuja kufungua na kuongelesha. Saa ile amejisikia, na sio mara moja, ni mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kweli utajiingiza kwa shida kama hiyo? Ndugu yangu unanisikiliza, usijiingize kwa shida kama hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. Usijiingize kwa shida kama hiyo. Huwezi kuingia kwa ndoa. Mungu hawezi kubali uingie kwa ndoa ambayo itakuwa na majuto. Lazima kuna ishara ataleta hapo, aidha kuonyeshe huyu mtu ni namna gani. Hata wengi mliooa, kuna ishara ambazo Mungu aliwaongelesha, lakini mkapuuza kwa sababu ya ule upendo na msukumo wa kibinadamu na kusukumwa na mwili, ukasema hapana, huyu ndio nimechagua na huyu ndio chaguo langu. Lakini leo hii unaishi katika hali ya majuto kwa sababu wakati Mungu alipokuongelesha kwa ishara na kwa ndoto hukusikia, ulipuuza. Tumeona Farao aliongelesha kwa ndoto, akachukua hatua, akaifanyia kazi, na nchi ya Misri ikapona na njaa. Nebukadneza aliongeleshwa kwa ndoto. Joseph aliongeleshwa kwa ndoto ya kwamba chukua mtoto ukimbie naye Misri, maana kuna watu wanatafuta mtoto wa mwangamizi. Hebu kuwa makini wakati Mungu anapoongea. Jioni hii ya leo ninakuombea katika jina la Yesu. Kama wewe ni mmojawapo ambayo Mungu ameshaongea na wewe ukapuuza, mwambie Mungu nisamehe. Uliongea nami kupitia ndoto, kupitia maono nikapuuza. Na wengine naongea na kuombea jioni ya leo. Unaweza kuwa kwamba ukiota ndoto huwa hukumbuki, unasahau ile ndoto uliyoota. Huo ni mtego wa shetani, maana anakuzuia kuyatambua mapenzi ya Mungu na makusudio ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Anakuzuia kutambua mapenzi ya Mungu na makusudio ya Mungu. Hizo ni njia mbili tu ambazo tumezungumzia kuhusu vile Mungu anavyonena pamoja nasi. Kuna njia nyingi ambazo siwezi kuzisoma zote. Kuna ishara, kuna maono, kuna Roho Mtakatifu na kuna nabii. Lakini leo tumezungumzia mambo mawili. Tumejifunza kuhusu ndoto na ishara. Na tukaona ishara vile Mungu alivyonena wakati Yona alipokimbia uso wa Bwana. Kwa hiyo ninaenda kukuombea jioni ya leo na siku hii ya leo ili Mungu akupe neema wakati anapozungumza na wewe ukaweze kuelewa. Maana tayari ninaamini ya kwamba Mungu amefanya watu wengi kuwa watu wakubwa. Kuna mahali ambapo Mungu ametaka ufike, lakini alipokuongelesha usiku ukiwa umelala katika ndoto, ulipuuza ile ndoto, ukaona labda imekuja kwa sababu ya shughuli. Na kama huwezi kutranslate ndoto, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye ni mwaminifu, kama vile Farao alivyotafuta watumishi wa Mungu ambao ni waaminifu, kama vile Nebukadneza alivyotafuta watumishi wa Mungu wenye hekima ambao ni waaminifu, wakamtafsiria ile ndoto. Kwa hiyo usipuuze ndoto yoyote. Wakati unapoota ndoto, aidha ni ya kukuonyesha kwamba Mungu amekufanya nani katika maisha yake, ama ya kukujulisha hatari inayokuja, ili ukaweze kuomba na kukemea na kufunga ile milango ya uharibifu. Hebu nikakuombee katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa nafasi hii na mafunzo haya umetupatia Bwana, vile unavyoongea nasi Bwana, tukaona njia mojawapo ya kuongea pamoja nasi. Unaongea nasi kupitia ndoto, unaongea nasi kupitia ishara na yale mambo mengine ambayo Bwana sijayafundisha siku ya leo. Ninakuomba Bwana, ndugu na yule dada ambaye anisikia mafundisho haya, Baba ukamsaidie ili wakati unapoongea kupitia ndoto akaweze kutambua Bwana na akaweze kuchukua hatua kama vile tulivyoona watumishi wako Bwana walivyochukua hatua. Kweli Farao hakuwa na kujua, hakuwa ameokoka, lakini wakati ulipomjulisha kwamba Mungu utaleta njaa katika nchi ya Misri, aliamuru maghala yajengwe, akaanza kuweka akiba, na ndiposa ile miaka ya njaa ilipokuja Bwana, hawakuwa na shida yoyote katika nchi ya Misri kwa sababu walikuwa wamejiwekea akiba na walichukua hatua hiyo kwa sababu Mungu uliwajulisha Bwana. Kama wasingechukua hatua ya kujenga maghala na kuweka akiba, wasingekuwa na la kulaumu Bwana, kwa sababu tayari ulikuwa umeshawafunulia ile hali inayokuja Bwana. Ni asante kwa sababu kuna yule ndugu na yule dada ambaye Mungu umemwotesha ndoto. Ninaomba Bwana kwa wale ambao hawaelewi ndoto, wakati unaponena nao Bwana, Bwana ukawafungue masikio ya rohoni, ili Mungu utakapowaotesha ndoto wakaweze kuelewa Bwana, wasije wakazisahau Bwana. Kama Bwana hawaelewi, ukaweze kuwapa watumishi walio waaminifu Bwana, wakaweze kutafsiri zile ndoto zao Bwana, ndiposa wakaweze kuona utukufu wako Bwana. Ni asante pia kwa sababu unanena nasi kupitia ishara. Kuna ishara nyingi ambazo Bwana umetujulisha, hata kurudi kwa Yesu vilevile umetujulisha kwamba kuna dalili na ishara ambazo tutaona ya kurudi kwa Yesu Bwana. Tusaidie Bwana tukaweze kutambua wakati unaponena nasi kupitia ishara, ili Baba tukatende kulingana na vile umekusudia Bwana, tukakae kulingana na vile umekusudia Bwana, ndiposa tukaweza kuona utukufu wako Bwana. Ninamwombea mama yule, naombea mzee yule, naombea kijana yule, namwombea mtoto yule Bwana, maana hakuna mwanadamu yote ambaye Bwana huwezi kuongea naye Bwana. Ikiwa ulinena na Farao na Farao alikuwa hajaokoka, alikuwa hakujui Bwana, hakuna mwanadamu yote ambaye huwezi kunena naye Bwana. Unanena hata na walevi, unanena hata na makahaba, hata wachawi vile vile Mungu unanena nao kupitia ndoto Bwana. Tusaidie Mungu wakati utakaponena Bwana, tukaweze kutambua mapenzi yako Bwana, ili Bwana tukaweze kuona utukufu wako, maana tusipotambua ndoto ambazo umenena nasi. Joseph alitambua ndoto ambazo ulinena naye Bwana, na ndiposa akajipata akiwa mtu mkubwa katika nchi ya Misri, kwa maana ulimfunulia kwamba umemfanya mtu mkubwa katika nchi ya Misri, atatawala ndugu zake, atatawala wazazi wake, watakuja wamsujudie Bwana. Na kama vile ulivyomwonyesha katika ndoto, hivyo ndivyo ilivyokuwa Bwana. Kuna wapendwa ambao wananisikiliza Bwana, ulinena nao kupitia ndoto Bwana. Ninaomba kuanzia siku ya leo ukawape moyo wa kushukuru Bwana kwa kile ambacho umewafanya Bwana, ili wakaweze kuona utukufu wako Bwana. Asante Bwana Yesu kwa sababu ulisikia na unaenda kutenda hayo. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Kama Mungu ameshakuotesha kwamba utakuwa nani, anza kumshukuru Mungu. Kama alikuonyesha kwamba una fedha nyingi, una magari, una nyumba, anza kumshukuru Mungu hata zaidi ya mwaka, hata kama ni mwaka mmoja, hata kama ni miaka 5, mwambie tu Mungu, nakushukuru kwa ile nyumba ulionipa, nakushukuru kwa lile gari ulilonipa, nakushukuru kwa zile fedha ulizonipa, nakushukuru kwa vile umenifanya mtu mkubwa, umenifanya mfanyabiashara wa kimataifa. Anza kumshukuru Mungu, maana tayari Mungu anapokuonyesha ndoto amekufanya hivyo. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Muwe na wakati mwema. Amina. Amina.